Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu mtazamaji wa MCL Digital leo Jumatano ya Juni 27 mwaka 2018 upate nafasi ya kufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti yetu, na leo tuna magazeti mawili. Nitakuwa nikikupa kile ambacho kimeandikwa kwa ufupi ili ukapate nafasi ya kununua magazeti haya, magazeti ya Mwananchi, lakini pia gazeti la Kiingereza la The Citizen. Yana habari nyingi sana, lakini kubwa ambazo zimeandikwa ndizo nitakazokuwa na nafasi ya kukuelezea ama kukupa japo dondoo. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Kubwa zaidi ni kuhusiana na mjadala wa bajeti ambao ni kama umefungwa jana pale Dodoma baada ya bajeti sasa kupitishwa 2018 2019 na baada ya waziri kujibu hoja za wabunge, tayari wabunge jioni ya jana wakapiga kura na kusababisha bajeti hiyo kupita sasa kwa ajili ya kutumika rasmi. Sasa ni nini ambacho kimeandikwa kwenye magazeti haya? Kwenye Mwananchi wamekupa uchambuzi mzuri sana wa nini hasa ambacho au ina maana gani baada ya bajeti hii kupita, na wamekupa pia maoni ya wabunge na watu mbalimbali kuhusiana na bajeti hii. Lakini habari ya pili kubwa ni mjadala ambao pia uliteka bunge hili la bajeti kwa kipindi kama siku 3-4 kuhusiana na sakata la korosho, ambapo lilionekana kuwagawa ama kuwachangamsha sana wabunge pale Dodoma. Serikali imefunga rasmi mjadala huo sasa, na waziri wa fedha amefunga mjadala huo kwa kuelezea kwamba fedha ambazo wabunge wamekuwa wakizungumzia ni mali ya umma, na serikali imesema ndio wenye jukumu ama wana jukumu la kuzipangia matumizi. Kwa hiyo ukitaka kufahamu kwa undani zaidi sakata hili ambalo limeonekana kama ni mjadala mkubwa sana nchini, unaweza ukanunua gazeti lako la Mwananchi na ukasoma zaidi. Lakini pia kwenye upande wa uwekezaji, jana Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amezungumzia uwekezaji wa Aga Khan nchini Tanzania, ambapo pamoja na yote lakini amesifu uwekezaji huo na kusisitiza kwamba Watanzania waendelee kuunga mkono uwekezaji wa Aga Khan kwa ajili ya kupata maendeleo zaidi. Pia Aga Khan wenyewe wakaahidi kuendelea kuwekeza zaidi kwenye sekta mbalimbali zikiwemo afya, elimu, ili kuboresha elimu na afya na sekta nyingine nyingi nchini Tanzania. Wamezungumza hayo. Sasa mengine ambayo amezungumza mengi kwenye Mwananchi unaweza ukapata pia. Jarida la siasa lipo kwenye gazeti letu la leo, unaweza ukasoma habari nyingi sana za siasa ambazo ni nzuri na muhimu wewe kuzifahamu. Hiyo ni kwa upande wa Mwananchi. Lakini tuangalie upande wa The Citizen, habari ambazo zimepewa kipaumbele kubwa pia ni hilo la bajeti ambao imepita jana pale Dodoma baada ya wabunge kupiga kura ya ndio na kukubali sasa bajeti hii ya 2018-19 kutumika rasmi. Pamoja na kwamba wabunge wengi walionekana kuipinga kwenye mjadala hao, lakini wamerejea rasmi na wamepiga kura jana jioni na kukubaliana na bajeti hiyo itumike kwa mwaka 2018 2019. Pili kwenye The Citizen ni habari ya mwekezaji Rostam Aziz ambaye amekuwa na hisa zake kwenye kampuni ya mawasiliano ya Vodacom, ameziuza rasmi hisa hizo. Kwa hiyo habari kubwa kwenye The Citizen pia ni hiyo ya kibiashara ambayo mfanyabiashara huyo maarufu Rostam Aziz ameuza hisa zake kwenye gazeti, kwenye kampuni ya Vodacom. Na nini ambacho kimetokea? Gazeti la The Citizen lina habari kubwa na limeelezea zaidi kwa undani kuhusiana na hilo. Tuangalie kwenye Mwananchi kwenye habari za michezo. Jana imekuwa ni siku ambayo ni kama ya furaha kwa mashabiki wa Simba, lakini pia kwa watu wa soka wamekuwa kama wameshangazwa na usajili ambao umefanywa na klabu ya Simba wa kumsajili Meddie Kagere kutoka klabu ya Gor Mahia. Amekuwa maarufu sana kwenye mashindano ya SportPesa yaliyopita na amekuwa mfungaji mzuri sana, na jana amesaini kandarasi ya miaka miwili kwenye klabu ya Simba inayoshiriki ligi kuu na mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa baada ya usajili ule kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na idadi ya washambuliaji ambao wapo kwenye klabu ya Simba na nafasi ya Kagere kwenye kuchezea klabu hiyo. Lakini Mwananchi na mahojiano na mwalimu wa Simba au kocha mkuu wa Simba Masudi Juma ambaye sasa amezungumzia atakachokifanya kuwachezesha wachezaji hao. Kumbuka Simba ina washambuliaji watatu ambao wana uwezo mkubwa sana, Emmanuel Okwi, John Bocco na huyu mpya sa Kagere au Meddie Kagere. Kwenye gazeti letu la Mwananchi pia leo tuna matokeo ya michezo yote ya jana ambayo ilichezwa kombe la dunia na uchambuzi mbalimbali kuhusu kinachoendelea sasa kwenye michuano hii ya kombe la dunia. Kumbuka jana Argentina amecheza na Ujerumani na Nigeria kumradhi, na matokeo yake pia yapo kwenye gazeti letu la Mwananchi la leo. Hiyo ni kwa upande wa magazeti yote mawili ya Mwananchi na The Citizen. Kwa hiyo ni kusii tu usikose nakala zako ukapata habari na chambuzi mbalimbali zilizomo kwenye magazeti haya. Pia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram na website zetu yote kote zinapatikana habari za magazeti haya. Unaweza ukasoma na kufaidika zaidi na habari hizi. Pia kujisajili kwenye akaunti zetu, kwenye akaunti yetu ya YouTube ambayo ni MCL Digital, ina nafasi ya kukupa video ya habari zote zinazojiri mjini na duniani kwa ujumla. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakia asubuhi njema.